Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Asante kwa kuamua kuclick kutazama hii video. Tafadhali tazama mpaka mwisho. Leo nataka kushare tabia moja ambayo sisi kama binadamu tunapaswa sana kuijenga katika maisha yetu ya kila siku. Unajua, yapo mambo mengi sana ambayo tunayapitia katika maisha. Kuna wengine wanapitia mambo mengi makubwa katika umri mdogo, kuna wengine wanapitia wakiwa katika umri wa kati, kuna wengine wanapitia lakini si makubwa sana au si mengi sana. Kwa hiyo tunatofautiana. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu anashusha baraka zake kwenye maisha yetu, hawezi kushusha kwa dakika moja, ndivyo hivyo hivyo hata changamoto zinapojitokeza haziwezi kufanana, haziwezi kuwa kwa wakati mmoja, haziwezi kulingana baina ya mtu na mtu. Inategemeana na majira ya muhusika na Mungu jinsi ambavyo amepanga ratiba yake huyo mtu. Kwa hiyo kutokana na majanga haya yanayotukuta yanakuwa katika namna ambayo inatushape sisi kama binadamu. Yaani kadiri mtu unavyopambana na magumu ndivyo ambavyo hiyo experience inakufanya wewe uwe. Kwa hiyo inawezekana mtu akasema mimi namfahamu Anna Claire, lakini ananifahamu labda miaka 5 nyuma au miaka 10 nyuma. Lazima kuna vitu ambavyo vimerekebishika, vimeboreka, sio yule tena niliyekuwa. Tunafundishwa kuendelea kujifunza siku hata siku ili tuweze kuwa bora zaidi ya jana. So mimi nakushauri kupitia video hii kwamba ni muhimu sana ujenge tabia ya kuyaacha yaliyopita yakae huko huko yalikopita. Hii ndio tabia ambayo ningetamani sana uweze kuijenga. Ukiweza kuijenga tabia hii, utajikuta at least unaweza kuwa na amani na maisha, at least unaweza kuwa na furaha na maisha, at least unaweza kuchuchumalia yaliyo mbele yako na badala ya wakati wote kukaa unaangalia nyuma. Kukaa unaangalia nyuma yaliyopita, kwanza kuna hasara, kwa sababu huwezi ukarekebisha kitu ambacho tayari kimekwishapita. Kama ilitokea boyfriend alikuacha ukaumia sana, ulikuwa na matarajio mengi sana, ndugu yangu hilo limeshapita, achana nalo. Kama umefukuzwa kazi mwaka jana, mwezi uliopita, yani ilimradi kuna neno kupita, ina maana hicho kitu kimeshatokea tayari, hauwezi ukakirekebisha tena, bali utaweza kukirekebisha kama ni kitu cha kurekebishika kwa kwenda mbele na sio kwa kurudi nyuma. Kama ni kazi ulifukuzwa, angalia umefukuzwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya uonevu uliofanyiwa, kwa sababu ya maneno ya uongo ambayo alipelekewa bosi. Kwa sababu gani umefukuzwa? Au kwa sababu halali umefukuzwa labda kwa uvivu, uzembe kazini na vitu kama hivyo. Basi wewe jichunguze, pata majibu ya kile ambacho kinakusibu, halafu uweze kugundua wapi unahitaji kurekebisha kama panahitaji marekebisho. Kama ni kitu ambacho ulifanyiwa ni cha kuonewa, basi wewe mwachie Mwenyezi Mungu. Tunashauriwa kama binadamu tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mlipaji wa kisasi na sio sisi binadamu. Kwa hiyo mwachie Mwenyezi Mungu, mshtakie, mkabidhi kila kitu, mwambie nimefanyiwa hiki na hiki lakini ni cha uonevu, nimefanyiwa na fulani. Mungu wewe ndio unajua nini ambacho umepanga kukifanya na utakifanya kwa ajili ya jambo hili, na kuachia wewe, maana kisasi ni cha kwako, sio cha kwangu. Iwapo kuna jambo lolote ambalo limepita, labda umepata hasara katika biashara yako, umejikuta ulikuwa unatarajia sana kwamba utapata mafanikio katika kitu fulani cha kibiashara, halafu mwisho wa siku umejikuta umepata hasara, umepoteza hata ule mtaji uliokuwa nao, ni kitu cha kuumiza, ni kitu cha kusikitisha. Lakini utakapoendelea kukifikiria, utakapoendelea kujilaumu, utakapoendelea kusikitika, je, hicho kitu kinabadilika? Jibu ni kwamba hakibadiliki.
Kwa hiyo ndio maana ni bora kusonga mbele tu, kuangalia mbele tu. Panapohitaji kurekebisha katika biashara yako, rekebisha halafu songa mbele, kwa sababu Mungu ndio anayejua mbele kuna nini. Sisi wanadamu hatujui. Tunachohitaji ni kumkabidhi yeye mafanikio yetu, changamoto zetu na kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu. Yeye ndio anajua namna ambavyo atahitaji kurekebisha. Sema na yeye Mwenyezi Mungu. Ni muhimu sana kutokukaa kuangalia nyuma na kujutia. Ukiangalia nyuma iwe ni mara moja tu kwa ajili ya kujifunza pale ulipokosea ili uweze kufanya marekebisho. Mambo ya muhimu zaidi ambayo wewe una nafasi nayo ni yale yaliyoko mbele yako na sio yale ambayo tayari yameshapita. Una uwezo wa kurekebisha kwenye mahusiano yako, una uwezo wa kurekebisha kwenye ndoa yako, una uwezo wa kurekebisha kwenye kazi yako, una uwezo wa kurekebisha kwenye biashara yako, una uwezo wa kurekebisha katika kila eneo la maisha yako, kwenye finances zako. Yote hayo utaweza kurekebisha kwa kwenda mbele. Kwa hiyo jenga utamaduni wa kilichopita kimepita, tunasonga mbele. Kama kuna cha kujifunza, tunajifunza kwa ajili ya mabadiliko ya mbele ya safari, na sio kukaa na kujutia yale ambayo tayari yameshatokea, yale ambayo tayari yameshapita. Ikiwa unahitaji kuomba msamaha, omba msamaha. Hakuna ubaya wowote katika kuomba msamaha. Omba msamaha kama kuna kitu kibaya ambacho umemfanyia mtu, lakini baada ya hapo songa mbele, tazama mbele, mkabidhi Mungu hatua zako, mipango yako, matarajio yako. Yeye ndio anayejua kesho. Usikae ukahuzunika sana, ukasikitika sana, ukateseka sana, ukawaza sana, ukabaki hapo nyuma kila siku. Ina maana sisi tunaishi, yani siku zinaongezeka, lakini wewe umebaki katika on the same spot. Ndio kitu ambacho leo natamani uondoke nacho. Usibaki on the same past spot katika eneo lolote lile la maisha yako, sababu haya yaliyotendeka yameshapita na hayawezi kujirudia tena. Na kushukuru kwa kutazama hii video mpaka hapa mwisho. Thank you so very much. Tutaonana katika video inayofuata, lakini kama umetazama hii video bila kusubscribe, bila kulike, bila kushare na watu wengine, na kuomba ufanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo community yetu hapa YouTube inazidi kuwa kubwa, na tutaendelea kushauriana, tutaendelea kuzungumza na kupeana yaliyo mazuri sana. Na kutakia kila laheri. Bye for now.